Kuna kazi ya Mungu ambaye ninafanya. Kwa sababu katika uandishi wangu wa muziki ni lazima nizingatie sana nini ninachoongelelea.
Okay. Mhm. Yeah.
Msikilizaji akisikia ataweza kubarikiwa, ama akisikiza atakuwa na shaka hii ni gospel ama si gospel, huyu mtu anataka kusema nini.
Ehe. Mhm. Ehe.
Saa ndani yangu nikiandika muziki ninakuanga sana sawa, nikitaka kutia mtu nguvu, nikitaka kumuonyesha kwamba kuna Mungu aliye mbinguni, yani kila jambo unataka tu omba kwake na atakupa.
Mhm. Mhm.
So katika mziki wangu ninatarajia kwamba Mungu atanipeleka far.
Okay.
Juu hii ni safari nimeanza.
Mhm.
Hii ngoma ya sawasawa ambayo umecheza ndio brand new ya this year.
Mhm.
Nilifanya deck nikairelease jan.
Mhm.
So hiyo ngoma bado ni mpya, sijaifanyia video, but kesho on Friday ama next week on Tuesday ndio nitakuwa nikifanya hiyo video.
Mhm. Mhm.
So 2 weeks to come nitakuwa ninaiachilia.
Mhm.
So ndio wakati nasikia niko na psyche ya kwanza mziki. Ile nilikuwa nimefanya kitambo ilikuwa ni kama warm up.
Mhm.
Saizi ndio nasikia naingia kwa industry vizuri.
Okay.
Yeah.
Mipango ya video tayari imekamilika ama ndio unataka kuanza mipango?
Mipango tayari ishamalizika. Venue ndio ilikuwa naleta tabash kidogo juu nilikuwa ni shoot on Wednesday, on Tuesday this week, but kwa sababu ya venue zikawa kuna shida kidogo, so nikaipush hadi kesho ama Tuesday, kila kitu iko sawa.
Mhm. Mhm. Umesort kila kitu sasa. Mhm.
Yeah.
Tunatarajia albamu nyingine very soon.
Yeah, so far so far nafanya singles.
Mhm.
Yeah, juu after kufanya ile album ya kwanza ni si kwa vile unajua mtu akiingia ndani ya kitu alikuwa huwa anatarajia mambo makuu sana.
Yeah.
Juu nilikuwa natarajia hiyo album nikitoa itanipush, itafanya nikajulikana, itafanya watu wengi wabadilike. Nilikuwa na expectation nyingi sana, lakini hazikuweza kutimia kwa sababu ya vile nilikuwa nimeshikana kikazi.
Uh-huh. Okay.
Saa nikawa nimetulia kidogo since tu mwaka wa 2009 nikanyamaza, nikakuja nikufanya Dunia, nikaifanya tu 2014, alafu 2015 nikafanya Kionjo, 2016 nikatulia na 2017.
Mhm. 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 Mhm.
Yeah, saizi 2018 ndio nilifanya ili nikaiweza kuiachilia this year.
Sasa huyu hapa. Aha.
So it's like I'm starting now.
Ndio sasa una feel kama uko na energy unaanza sasa.
Yeah.
Okay.
Yeah.
John Kata, unajua kuna vitu vingi sana ambavyo tulifaa kushare, lakini unajua mimi huwa nasema kitu kimoja ni kwamba ukishaingia ndani ya Wasanii Maskan inakuwa ndio mwanzo lakini sio mwisho wa kuweza kushare na sisi story nyingi.
Yeah. Kabisa.
Mimi na imani kuwa kuna siku nyingine pia nitakuita kwa ajili ya kuweza kuja hapa kuzungumza mambo mengi mengi sana kuhusiana na muziki wako kiujumla.
Yeah.